Mu'min kwa mu'min mwenzake ni kama jengo. Upande mmoja wa jengo unatia nguvu upande mwingine. Tukiondosha ukuta mzima, jengo hakuna. Na hadithi nyingi zenye maana kama hii, kaljasadil wahidi, kama mwili mmoja, idha ishtaka minhu udhun tadaa sairul a'dha'i bisahri wal humma, kwamba mu'min, waumini ni ndugu, ni jamii, ni umma mmoja. Na Mtume akatoa mfano kwamba anapougua mu'mini mmoja huugua umma, jamii nzima. Zile hisia na feelings huhamia kwa watu wote. Idha shtaka minhu udhu, ikiwa mgonjwa anaumwa na kiungo fulani, jino, homa huenda katika mwili mzima na akakesha kwa maumivu. Kwa hivyo tatizo la jamii zetu ni kwamba hakuna ushirikiano. Na si tu kwamba hakuna ushirikiano, tatizo si ushirikiano. Swala la msingi ni kwamba ushirikiano katika nini? Mungu kaainisha, amesema taawanu ala albirri wattaqwa. Kinachotakiwa ni ushirikiano, lakini ala albirri wattaqwa. Kwa hivyo ili tuweze kuijenga jamii, lazima tajiri ashirikiane na maskini, lazima daktari ashirikiane na mgonjwa, lazima mkubwa ashirikiane na mdogo, lazima imamu ashirikiane na maamum, na kila mmoja ana mchango wa kuweza kufanya kwa ajili ya jamii. Tatizo letu ni kuamini kwamba maana ya kushirikiana kwa ajili ya maendeleo ni kutoa fedha. Kila mmoja ana cha kutoa kisichokuwa fedha, na akitoa fedha vile vile atakuwa amefanya vizuri zaidi. Tatizo letu ni kwamba tuko katika misingi ya kupokea zaidi kuliko kutoa. Maradhi haya tusipoyatibu hatuwezi kuendelea. Lazima tushirikiane, lakini tushirikiane katika wema, tushirikiane katika uchamungu. Wamesema maulama, taawanu ala albirri fi umuri dunya wa ala taqwa fi umuri al-akhirah. Kushirikiana katika wema ni katika mambo yenye ufanisi na mafanikio ya duniani, na attaqwa katika mambo ambayo yana ufanisi na mafanikio ya akhira. Na moja katika maana zake, ukitadabbur aya hii, ina maana kwamba hata yule unayetaka kumsaidia kumfikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, taawanu ala albirri wattaqwa, kwanza muonyeshe wema, shirikiana naye katika wema, utaweza kushirikiana naye katika uchamungu. La kama hukutanguliza wema, hamtoweza kufika katika malengo ya pamoja. Na hili ni tatizo vile vile kwa umma wa Kiislamu kudhani kwamba asiyekuwa Muislamu ni adui, ili hali mafunzo ya Qur'ani yanatufunza kwamba utakaposhirikiana naye katika wema, maana yake utaweza kumshawishi kufata dini yako. Innamal mu'minuna ikhwa. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufunza, na akatuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Taawanu ala albirri an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hajakukatazeni kuwafanyia wema na ihsani wale ambao hawajawatoeni katika miji yenu kwa sababu ya imani. Tena Mungu anawapenda wanaofanya uadilifu. Sasa jamii yetu ya leo inashirikiana, haishirikiani? Tabani inashirikiana, lakini inashirikiana katika nini? Kiongozi mwema katika jamii yetu anayefaa kuchaguliwa ni yule ambaye anapokamatwa mwenzetu kwa tuhuma ya kula mirungi atakwenda kumtoa. Hii ni taawanu alal birri tulokuwa nayo. Ikiwa anaweza kwenda kumtoa akapigania, huyo anafaa kuchaguliwa huyo. Hivi ndivyo tulivyokuwa, kwamba watu wako tayari kushirikiana katika send off, kutoa michango katika si ndoa, katika harusi, kwa sababu kilichokuwa faradhi ni ndoa, kutoa michango mingi katika harusi na katika sare za harusi, lakini hawako tayari kutaawun katika kumlipia mtoto school fees. Watoto wangapi wa kwetu hawaendi mashule?
Ikifikia mahala katika sisi hakuna anayejua akifa atazikwa wapi, bali kawaachia watakaobaki waamue, na hakuna anayefikiria kwamba mimi nitazikwa wapi, na hakuna kushirikiana katika kulileta hilo. Ushawahi kufikiria kwamba utazikwa wapi wewe? Au unahisi kwamba zamu yako bado sana? Kwa hivyo utaona kwamba sote tumewaachia wale watakaobaki waamue watatupeleka wapi. Hakuna anayejua atapelekwa wapi. Umma ambao haufikirii hata makaburi yao ni umma mayit. Mambo ya kushirikiana ni hayo. Hata kama huna uwezo, bado unaweza ukadeki msikiti, unaweza ukafagia msikiti, unaweza ukasafisha choo. Hivi kusafisha choo cha msikiti ni udhalili au ni heshima au ni thawabu? Ikiwa tutafikia mahala siku moja ikawa watu wanagombania kujitolea kuhudumia jamii, ujue mafanikio yako karibu, tunaweza kufanikiwa. Ikifikia wakati katika shughuli na sherehe yoyote ile pakawepo na chakula, kila mmoja anajitahidi kusimama kusaidia wengine, pengine hata kuchelewa kula ili wengine wale, na mara nyingine akabaki kusafisha vyombo, ujue mafanikio yako karibu. Haya ndiyo mambo ambayo yanaweza kupima mafanikio ya jamii.